Now, a family in Kilifi South is seeking justice after their 15-year-old son died from head injuries allegedly inflicted by a teacher at Gongoni Junior Secondary School in Vipingo. A postmortem has since revealed that Anestine Dzidza Tunje, the grade 8 student, died from internal bleeding after a blow to the head. His father, Alex Tunje, said his son developed severe headaches before being taken to the Kilifi Referral Hospital, where he died. Human rights group have joined the family in demanding justice as officers confirm investigations on the case. Deputy County Commander Kilifi called on teachers to adhere to noting investigations and necessary legal procedure will be instituted.
Nikamuuliza vipi, uendeleaje? Akasema hata nasikia vibaya sana, hata sitaenda shule, nitaenda hospitali. Nikamwambia sawa sawa, basi wacha natoka na aje nije kuchukua nikupeleke hospitali. Kumaliza hiyo, kwa asubuhi yake akapigwa mwalimu huko. Ambao mwalimu basi mtoto amemalizika. Kukatoka mwalimu mmoja hapo shule akalia. Alipolia wale watoto wakauliza, vipi, ni nini mwalimu mbona analia? Ambao basi kuna Anestine ametuacha. Watoto wakasema ni yule mwalimu aliyempiga. Ni yule mwalimu aliyempiga. Aliuliwa na kitu gani? Anasema kichwa.
Tumetoka postmortem right now na ripoti ya daktari imetoka, inaonyesha kwamba yule msichana alikuwa na internal bleeding kwa kichwa kama vile venye CT scan ilikuwa imeeleza pale mwanzo, na daktari ametuthibitishia kwamba yule mtoto alibleed kwa kichwa na imesababishwa na consistent assault.
Mpaka sasa hii habari ambazo tuko nazo za uhakika ni kwamba mwalimu yule hajashikwa wala hajawekwa korokoroni.
Kwanza tuna children rights, ile haki ya mtoto imekata sana mtoto kuwa subjected kwa ile hali ya kwamba ni kama kitu ni dhuluma kwake, na pia Basic Education Act imekataa.